Ile ambayo nilitoa ya kusema ya kwamba Western tulikuwa tunafuata ODM, lakini sasa saa hii vile Raila ameenda side nyingine, je, tutamfuata ama tutakuwa namna gani? Mimi ningependa kusema hivi. Kwanza ningependa kusema hivi, naomba msamaha kwa Musalia Mudavadi na Wetangula kwa niaba ya Waluhya.
Msamaha nini? Oh.
Kwa sababu hawa watu sisi tulikuwa Azimio, lakini wao wakashift wakaenda kwa UDA. So ni kuna kitu ambacho hao watu waliona kwa huyu mzee ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Walijua kwamba atafika mbele ageuke. So wakaona ni afadhali waende mapema. Wakatangulia kwenda mapema kwa sababu walijua kwamba Raila tena atawafuata baadaye.
Spika ako wapi? Niko na swali.
Tena na maneno ya swali bwana. Sijamaliza. Si ngoja nimalize kwanza, my friend. Naanza tu unaanza kusema swali. Mimi na ningependa kuambia Waluhya wote ambao walipigia Raila Amolo Odinga kura, twende tutafute Mudavadi mahali wako na Wetangula tuwaombe msamaha, tuliwakosea, watusamee.
Aye. Speaker.
Kwa sababu tulikosa mwelekeo, tulichukia Mudavadi na Wetangula.
Niko na information, Speaker.
Tulichukia Mudavadi na Wetangula kwa sababu nini?
Speaker, mimi niko na information, Mr. Speaker. Huyu anasema tu Waluhya wote sisi tujibebe twende tuombe Mudavadi msamaha na Wetangula. Mr. Speaker, Waluhya sisi hatuwezi bebwa ujinga kiwango hiyo. Kwa sababu gani? Mudavadi na Wetangula ndio wameharibu Western. Kwanza hao ndio wamefanya Ruto akaingia, walinunuliwa kama kuku kwa mnada. Hao ndio wamekosea sisi Waluhya. Wakuja watuongeleshe sisi kama Waluhya. Juu sisi tuko na kura kwa hao ni wawili na sisi ni milioni 8. Milioni 8 na watu wawili, nani anaomba mwingine msamaha?
Oh, hiyo ni swali, wacha nikujibu. Mimi nitakujibu kwa sababu imekuja ni kama ni swali, si ndio?
Hey.
Mimi nataka kukuambia kwamba Mudavadi na Wetangula sio wabaya. Lakini Raila Amolo Odinga ndio alikuwa anapeleka vitina Western, ndio hao watu wanachukiwa na Waluhya. Raila Amolo Odinga ndio alikuwa anapeleka vitina kule.
Kwa hivyo Raila ni mbaya.
Raila ndio alikuwa anaenda kule kwa sababu hakuwa anataka wale hakuwa Raila Amolo Odinga
Wewe, Raila ni mbaya. Raila ni mbaya. Raila ni mbaya.
Wewe ni na Raila wewe.
kwa sababu sasa alienda kule Western na akapeleka mizizi kila mahali. So Mudavadi na Wetangula hawakuwa na sei yoyote. Hata mkitaka kujua Mudavadi mwenyewe MCA hakupata katika chama chake kwa sababu ya huyo Raila Amolo Odinga. So sisi tulichukia Mudavadi na Wetangula, tuliochukia sana. Wakati walienda kwa UDA tuliochukia sana. Lakini sasa baadaye tuliona kwamba hao watu ni kama kuna kitu ambao walikuwa wanaona huyu mzee atafika kule mbele ageuke.
Hata wewe ni mzee.
Mzee Dakandala. So kitu ambacho ningependa kuambia Waluhya, saa hii sasa inafaa tuangalie mbele. Sisi hatuwezi kubali kufuata tena ODM tena.
Sema wewe. Mimi nafuata ODM.
Na mimi naambia kwamba kura yangu ambayo
Wewe kwanza ulivoti UDA nilikuona.
naambia kwamba siku ya leo, wewe unajua nini zangu zinaongezeka kwa sababu ya makelele.
Mimi na
Kitu ambacho mimi nataka kusema, Mimi niliamka asubuhi na mapema kwenda kupigia Raila Amolo Odinga kura.
Nani alikuambia?
Na baridi. Ilikuwa saa 12 nimeamka.
Ilikuwa kupenda kwako.
Hii kura yangu ambayo nilimpigia, hii kura ni nani nayo Raila Amolo Odinga. Huko mahali ameenda ataanguka, atarudi hapa Kenya.
Wapi? Nani? Wapi?
AU hatapita.
Utakufa wewe, utakufa.
Anarudi hapa.
Unaongea kwa Raila vibaya.
Akuje hapa tumpeleke Pondo.
Haulali usiku wewe.
Kwa sababu huyu mzee ametufanyia biashara muda mwingi sana.
Leo baba
Umechelewa, mpeleke sahi.
Kitu ambacho nataka kuambia Waluhya saa hii
Wewe usiongee juu ya Raila hapa.
nataka niwaambie kwamba saa hii sisi tumechanuka na tumeangalia mbele.
Mzee wewe.
Angalia mbele aje.
Na saa hii Waluhya,
Alipea hata Mudavadi tu.
Nyamaza bwana.
mimi naongelea kwa Waluhya Ambao wanaona mbele. Saa hii inafaa
Aongee nisi anaongea juu ya Raila mbaya hapa.
tukuje pamoja, tukuje pamoja tutengeneze chama ambacho kitakuwa na nguvu, ambacho tutakuwa tunaenda nayo na mtu wetu.
Kwa Raila huyu. Raila, chukua mjukuu wako uende naye.
Lakini hatuwezi kufuata tena Raila Amolo Odinga mahali ameenda, kwa sababu yeye alikuwa anatuambia kwamba Ruto ni mzuri, akatuambia kwamba huyu ni Zakayo.
Sawa wewe.
Sasa tena anaenda anatuambia kwamba huyu tena sio Zakayo.
Wewe mzee, wewe ni mkabila, hata siana mzee mkabila kama wewe.
Tena anarudi anatuambia kwamba anaosha Ruto, anasema kwamba Ruto ni mzuri.
Time out.
Mimi kura yangu ambayo nilipigia Raila Amolo Odinga, na mimi namwambia
Speaker, time out boy.
Wewe ni mkabila.
kwamba kitu ambacho alipewa, kitu kama aliweza kununuliwa, anipe percentage yangu.
Oi.
Anipe percentage yangu ambayo alipewa na Ruto.
Gani? Gani? Raila ni rika yako.
Mimi tena nikule nisikufe na njaa.
Raila ni rika yako, alitafuta pesa wewe hukutafuta.
Haya, asante sana.